Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa maamkizi mema niliyokusalimuni na kukutakia amani na salama. Lakini leo ninaongea huku nimejificha kidogo kwa sababu mada yangu ya leo kidogo ni nzito. Leo ninaongea, nimekuletea mada moja inaitwa usembe wa ajabu. Maana ya usembe huu wa ajabu, kuna siri nzito ambazo lazima mimi nikufikishie. Sasa naogopa wenye kazi zao wasije wakaanza kuniona wakanichukulia, kwa sababu napozungumzia neno usembe huwa kuna vitu vitatu vya kutazama sana. Unatazama macho, unatazama pua, unatazama mdomo. Hivi vitu vina matundu matatu ambayo yameelekea mbele. Sasa hivi vitu kidogo katika huu usembe ni hatari kidogo. Ndio sababu nimeona ninong'one na wewe, nijaribu kukueleza kwa uzuri ili uweze kunielewa. Usembe ni dawa inayohusisha masuala mengi ya ushirikina na uchawi. Sasa leo nimeona nikuibie siri ili uweze kumuona mchawi, ili uweze kutembea, kwa sababu usembe huu ukiuchanganya na aina kama sita za dawa yenyewe inakuwa ya saba. Kama nilivyokuambia kwamba maajabu ya Mwenyezi Mungu kaumba vitu saba saba. Leo unaweza ukatoka hapa ukaenda sokoni ukauchukua ule usembe ukaupaka machoni hivi, wallahi utaona kitu cha ajabu sana. Kuna baadhi ya watu mle wanauza sokoni, wanauza nyanya wakiwa uchi wa mnyama. Kuna baadhi ya watu wanachukua mapanga ndio wanakatia, kumbe ni viganja vya mikono ya watu. Utabaki utaona utakuwa ni haramu, utaanza kuharamisha kila kitu, utakula nyama, utakula nyanya kuunga, utaanza kuona vitu vyote havina maana yoyote, kwa sababu dunia ndiko ilikoelekea. Yuko rafiki yangu mmoja tuliutengeneza huu usembe. Yeye amekaa Marekani muda mrefu. Akaniuliza, akanambia, mwalimu wangu, mi hivi ni kweli yule usembe unafanya hivyo kama ulivyosema? Nikamwambia tufanyie experiment, yani majaribio. Tukachukua viunga vyote saba tukavichanganya pamoja. Nikamwambia sasa twende tukatembee kwenye vilabu vya pombe za kienyeji, uangalie mazingira gani yako huko. Kufika maeneo yale akachukua akapaka kama ilivyokuwa dhamira yake. Manake ile ukiipaka unasema kuncha kuncha. Yani nione nione, kuncha kuncha, nione nione. Sasa ukishasema namna hiyo, basi ukitembea inakuwa kama ni hatua kama 40, na unatokea mahali ambapo ule upepo unapokuwa unapuliza, unakupuliza unapeleka huko. We unaukata upepo kwa tafsiri yake. Usikae, usitembee pale ambapo upepo ule we unakutoa hapo unaelekea huku unaelekea watu, utaumbuka wewe. Basi baada ya kuingia akakuta vile vikombe tulikuwa Singida huko kwa wale watu wanaitwa Wanyeramba. Kuna mitungi mikubwa kabisa ile ya pombe za kienyeji. Watu wameingiza mirija mle mle, wameingiza nini. Kuna watu wanachukua yale mabakuli, bakuli mtu anakunywa nalo hivi. Ukiliangalia lile bakuli ni fuvu la kichwa cha mtu. Kikombe kinachochota ni mkono wa mtu. Yule bwana akapiga ukelele, nikamwambia usipige makelele. Nikamchukua nikamfuta ile dawa, nikaondoka naye pale. Alisema kabisa kwamba hii dunia imejaa maovu mengi. Akaandika kitabu na mpaka sasa hivi kitabu hicho kitatoka hivi karibuni, mtakuja kukiona. Maana tukio lenyewe na mwaka juzi. Ana kitabu ambacho anakiandika kwa wazungu. Sasa pale atawapasua wazungu vichwa, kwa sababu yeye mwenyewe msomi, ni profesa. Atawapasua wazungu vichwa, atakuja kufanya tafiti huku. Sasa na wewe unatakiwa ufahamu hivyo vitu, pengine upepo ukakuangukia ukaondokana na umaskini, kwa sababu umekuwa mzembe. Ukiambiwa fanya hivi, fanya kudama, nenda hivi, fanya hivi, hutaki. Wewe umekaa unasubiri tu kwamba mwizi apite aangushe gunia la pesa. Sasa pale utachelewa sana. Kinachotakiwa jifunze elimu hizi kwa manufaa yako. Ndugu yangu huyo alikuja huku amejifunza elimu, karudi kwake Marekani. Yeye ni mhadhiri wa chuo kule. Karudi Marekani anatunga kitabu na kitamuingizia hela nyingi sana kwa ajili ya ule utafiti wake. Kwa hiyo ndugu yangu, huu usembe wa ajabu ni kitu cha ajabu sana. Na pia usembe huu ukiutumia vizuri kwa namna nyingine unakutoa, unakuweka katika sehemu nzuri. Yuko rafiki yangu mmoja mhubiri, ni mhubiri, siwezi kumtaja jina. Yeye ni pastor, lakini huwa anawaambia waziwazi kwamba jamani, maisha bila kafara hayaendi. Mnampigia kelele, mnamuona wa ajabu. Sio mwenda wazimu yule. Sasa hivi ni bilionea yule. Lakini kwa nini? Usembe. Kwa hiyo usiache kusubscribe, Upate elimu kubwa, uweze kuelewa usembe wa ajabu ni kitu gani. Ninavyofundisha mtu anataka niseme usembe unachanganya sijui na mwangajini, unachanganya sijui na nini. Wewe ukiwa una nia ya elimu na mimi hapa ninafundisha, basi wewe unaweza ukanipigia shehe, mwalimu wangu, naomba 1 2 3 4, mimi nitakuelekeza hivyo vitu, utakusanya mwenyewe, nitakuelekeza utaratibu. Usiache kusubscribe, uendelee kufuatana na mimi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.